Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Kilagi kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya migogoro. Profesa, kwanza tulitaka kujua katika hili ambalo limekuja la IPTL, serikali ya Tanzania imewahi kukopa kwa Standard Chartered Bank Hong Kong?
Bwana Marini, kuhusiana na hii project ya IPTL, serikali ya Tanzania haijawahi kukopa kutoka benki ya Standard Chartered ya Hong Kong, lakini waliokopa ilikuwa ni IPTL yenyewe, na labda niseme ndani ya IPTL kulikuwa na kampuni mbili ambayo ni VIP Engineering pamoja na MECMA. Hawa ndio waliokwenda kukopa na walikopeshwa na mabenki manne ya Malaysia ambayo yaliwakopesha jumla ya dola milioni 105. Kwa hiyo waliokopa kuhusiana na hii project ya IPTL siyo serikali ya Tanzania ila ni IPTL.
Sasa picha ya shauri lenyewe ambayo pia imeripotiwa ni kwamba serikali ya Tanzania inadaiwa dola milioni 185 nukta kadhaa. Hii imetoka wapi?
Ni kweli hii inaibua maswali kwamba kama aliyekopa ni IPTL kwenye yale mabenki ya Malaysia, serikali ya Tanzania inaingia pale namna gani? Na hapa nitaeleza. Kama nilivyosema, IPTL ndiye aliyekopa kwenye yale mabenki manne ya Malaysia, lakini kukatokea mabadiliko ya kimuundo na kikatokea taasisi inaitwa Danaharta kule Malaysia, na ile taasisi kule Malaysia ndio ikarithi haya madeni yote yaliyokuwa yanashikiliwa na hayo mabenki manne likiwemo deni la IPTL. Lakini Danaharta nayo baada ya muda fulani, kwa sababu ya mdororo wa kiuchumi, ikabidi nayo iwe liquidated, na basi kila kitu walichokuwa wanakishikilia kikawekwa kwenye soko, kikapigwa mnada. Ndipo hapo alipotokea Standard Chartered Bank Hong Kong, akaenda kununua kila kitu kilichokuwa kinashikiliwa na Danaharta likiwemo deni la IPTL. Sasa baada ya kulinunua lile deni, alikuwa na njia mbili ya kuweza kupata fedha zake aweze kulipwa, kwa sababu hata hapo nyuma IPTL alikuwa hajamaliza kulipa deni lote, kulikuwa na sehemu imesalia, lakini sasa amelinunua deni na anahitaji kulipwa. Alikuwa na njia mbili. Njia ya kwanza, ama alipwe moja kwa moja, au njia ya pili aingie katika uendeshaji wa IPTL, halafu kutokana na malipo ambayo IPTL inalipwa na TANESCO aweze kurudisha deni lake. Lakini hapa tunaona jambo kubwa na la msingi kwamba kuna deni linalotakiwa kulipwa. Sasa hayo yakiendelea kufanyika, kukaibuka kampuni inaitwa PAP, Pan African Power ya Bwana Harbinder Sethi Singh, ambayo ilisema yenyewe inakuja kununua share katika kampuni ya IPTL zilizokuwa zinashikiliwa na ile kampuni ya MECMA.
Umesema jambo zuri sana Attorney General wa serikali. Umemtaja Harbinder Sethi. Kama rekodi ziko sahihi zaidi, kama tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba aliandika barua ya kuomba radhi na kupita katika dirisha la Mheshimiwa Rais la misamaha kuomba radhi kuhusu mambo ya uhujumu uchumi. Changanya na hilo na hukumu ya shauri yenyewe iliyoripotiwa, nini msimamo wa serikali sasa?
Labda nianze kwa kurudi nyuma kidogo kusema kwamba hawa Pan African Power walipochukua umiliki wa IPTL walikataa kuitambua Standard Chartered Bank Hong Kong kwamba ndio mrithi wa mkopeshaji, lakini pia wakakataa kulipa ile sehemu ya deni iliyokuwa imebaki. Sasa hawa Standard Chartered Bank Hong Kong wakasema itabidi wakatumie ile guarantee, sijui kwa Kiswahili tunaweza kusemaje hapo, guarantee iliyokuwa imewekwa na serikali kwamba hawa Standard Chartered Bank lazima walipwe. Sasa hii ndio imetokea na mahakama imetoa hukumu yake, Msimamo wa serikali ni kwamba hizi fedha ambazo mahakama imezitaja ni lazima zilipwe na hawa IPTL kwa sababu kimsingi toka mwanzo ndio walikuwa wazilipe. Ameandika barua akisema anataka kukiri. Nafikiri sasa itakuwa ni lazima akili katika mwelekeo wa kulipa hii dola milioni 185 iliyoelezwa katika hukumu ya mahakama hii, na serikali haiwezi kutoa hata shilingi moja katika kesi hii.
Naam, ulikuwa ukiangalia TBC Dodoma na endelea kuangalia taarifa ya habari. Tulikuwa tukipita hapa na mwanasheria mkuu wa serikali kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya ulimwengu ya migogoro ambayo mapema iliripotiwa kwamba inaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulipa kiasi cha dola milioni 185 kwa wahusika katika sakata zima la kampuni ya IPTL. Fedha hizo zilikuwa zilipwe kwa Hong Kong Standard.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama katika mkoa wa Lindi Warioba Gunze na mkurugenzi wa umwagiliaji wa kanda ya kusini Mhandisi Mndeme wafike ofisini kwake jijini Dar es Salaam kesho asubuhi na taarifa kuhusu mradi wa skimu ya umwagiliaji wa Narunyu. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akikagua mradi wa skimu hiyo ya umwagiliaji na kupata malalamiko juu ya kusuasua kwa mradi huo tangu mwaka 2017 na pia kutaka maelezo ya shilingi milioni 240 za mradi huo zilizobakia.
Wapi? Na mimi nimetoa taarifa toka jana kwamba anakuja hapa.
Na wamepata taarifa mheshimiwa.
Na umewaona Lindi?
Lindi walikuja.
Hapa hawapo.
Hapa hawapo. Lindi walikuwepo.
Wao walitegemea mimi niwakuta wapi? Lindi mjini.
Hapa walikuja. Lindi walikuwepo na hata mkurugenzi wa halmashauri ameongea nao.
Sasa mmoja kati ya miradi ni huu ambao kwa muda mrefu hawafanyi kazi. Nimepokea maelezo ya mwenyekiti wa wanajumuiya wanaolima hapa kwenye mradi. Ameeleza changamoto zilizotokea, lakini hata fedha iliyoletwa hapa milioni 788 ambayo mpaka leo hakuna kazi yote iliyofanywa. Lakini kati ya fedha hiyo iliyobaki leo ni milioni 246 na yenyewe haipo. Sasa hili linahitaji ufuatiliaji. Nilitarajia nimkute mkurugenzi, nimkute afisa umwagiliaji wa wilaya, lakini pia wa kanda. Hawajaja hapa. Nimeagiza mkuu wa wilaya awatafute kwa simu popote walipo, mkurugenzi wa halmashauri, mwagiliaji wa wilaya nao wa kanda, wote wanifuate airport. Na wakinikosa pale airport wanifuate Dar es Salaam. Kesho wanikute Dar es Salaam. Vinginevyo utakutoa maamuzi mengine. Wanajua kwamba nakuja, watakiwa waje kutoa taarifa kwangu, lakini hawajaja. Kwa hatuwezi kuacha watumishi wazembe wa kiasi hicho.
Na baadhi ya wanaushirika waliokuwepo katika ziara hiyo, Waziri Mkuu amesema mradi huo unaotiririsha maji ni muhimu kwa wakazi wa eneo hilo, hususan katika shughuli za kilimo. Awali, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amemweleza Waziri Mkuu kwamba amebaini mradi huo ulitengewa shilingi milioni 788 ambapo mkandarasi wa kwanza Chess Investment Company alilipwa shilingi milioni 121 na kushindwa kazi, huku pia mkandarasi wa pili ambaye ni D&L naye alilipwa zaidi ya shilingi milioni 400 na kushindwa kumaliza kazi katika mradi huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.